Na huwa tunaenda kwenye maeneo ambayo ni jamii au mtu mmoja ama wakati mwingine kwenye mashirika. Ukijitambulisha wanakuuliza accent yako ni ya wapi? Ukisema Tanzania, wanauliza Tanzania iko sehemu gani? Wengi hawajui Tanzania mpaka umention vitu fulani, mojawapo Kilimanjaro au mention Serengeti, sana sana inajulikana kwa upande wa Serengeti. Sasa hivi Tanzania imeanza kufahamika kwa sababu ya hii vuguvugu baada ya uchaguzi. Tanzania imeanza kumulikwa kwa jicho lingine tofauti, na niseme tu kwamba yes, wapo wanaoifahamu Tanzania, wapo ambao hawaifahamu Tanzania, lakini Tanzania inafahamika kwa kiasi fulani. Sijui kama nilikuwa nimejibu. Kama mimi hapa, baada ya uchaguzi nilikuwa nije na familia yangu, lakini tulizuiwa kwa sababu ya issue ya Zanzibar. Nitakuwa mkweli tu kwamba baada ya ile process ya kuwaleta huku tukaambiwa kwamba it's not safe now. Kwa hiyo familia haikuweza kuja. Kwa hiyo ikabidi tuache kuja 2016. Kwa sasa hivi macho ya dunia yanaitazama Tanzania tu kwa kweli. Wanaitazama Tanzania, wanaangalia nini? Kwa sababu Tanzania ina sifa ya kuwa ni nchi tulivu, nchi yenye amani. Na ndio maana niseme haifahamiki sana kwa sababu nchi inafahamika pale panapokuwa na dhoruba. Sasa hivi wanaangalia nini kinatokea. Kwa hiyo haya mambo yanazungumziwa kwenye television, tumeona Uingereza wameposti kwenye news. Kwa Marekani sijapata kujua kwa sababu niko huku. Kwa hiyo naamini kwamba sasa hivi watu wameanza kuiangalia ya. Tunazungumzia kuhusu siasa za Tanzania ziko katika hali gani. Mimi nimeingia kwenye kujulikana baada ya uchaguzi kuanza, na kuna baadhi ya mambo niliona tu nikaona sasa na mimi ngoja nichukue jukumu langu kama Mtanzania kuweza kuwapanua watu mawazo kidogo na kuanza kufikiria. Siasa ndiyo imebadilika, na ubadilikaji wake ni kwamba haiwahusu Watanzania walioko hapa tu. Imebadilika ikiwa na maana imeshift sasa hivi mpaka Watanzania walioko nje nao wamekuwa involved. Lakini kujibu swali lako hili la pili, hili sina maelezo sana, ikiwa na maana moja, kwa sababu hatujui anaye alianzisha hii movement ni nani au sio. Lakini Watanzania wana haki yao ya kikatiba. Niseme tuweke tu wazi kwamba wana haki ya kikatiba, na ni swala ambalo Watanzania wengi walikuwa hawajui namna ya kudili nalo. Kwa hiyo siwezi kulitolea ufafanuzi sana kwa sababu haliko kwenye upande wa chama, na mimi kama mimi niseme information zake sielewi sana, lakini najua kwamba wapo Watanzania ambao tayari walishaomba vibali na ni haki yao kuomba vibali sehemu waliko. Kwa hiyo